Kutokana na hatari inayowakodolea macho kutokana na migodi iliyo wazi. Hii ni baada ya ng'ombe 8 kufariki na wengine 7 kusalia katika hali mbaya saa kadhaa baada ya kunywa maji yasiyo salama kwenye kisima kilicho karibu na mgodi mmoja katika kijiji cha Kowuor. Familia zinazoishi karibu na mgodi huo sasa zinahofia afya yao.
Ilienda kwa mtu aka nini, wakakunywa maji ambayo iko na sumu. Alafu nilitafuta huyo mama tukakuja naye mpaka hapa. Tukifika hapa nikakuta ng'ombe imelala mingi hapa, na kati ya hizo ng'ombe moja yao zilikuwa yangu na zingine zilikuwa inaungua, hata saa hii bado wajapona.
Ng'ombe yetu zinakufa hapa, baada ya wiki ng'ombe mbili tano zinakufa. Sasa na hizi ng'ombe ndio tunazitegemea sisi kama wakaji wa hapa, kulipa karo ya watoto, kila kitu sisi tunategemea ng'ombe. Sasa hao watu wa China hapa hakuna kitu ambao wanatusaidia nayo, ni kuua ng'ombe zetu kila siku. Sasa tunaomba serikali itoe hii kampuni hapa iende.
Mwezi wa tatu zilikufa hapa, zilikufa zilikuwa zangu sasa, zilikufa ng'ombe mbili. Hiyo tuliongea na watu tukamalizana hivyo, wakasema hawatarudia hiyo maneno. Sasa imekuwa tena. Sasa hatuoni maelekeo penye tunaenda, penye tumetoka, tuko tu hivi, na serikali ya kwetu pia wanatuangalia hivyo. Watu wa site pia wanatuona kama refugees. Ukienda hapo wanakuongelesha ukiwa na huko huwezi karibia hawa.
Kama mtu ameshakuja kwamba akasema ako na license, amekubaliwa na serikali kuja kufanya kazi, sisi hatuwezi kumfukuza kwa sababu ako na license, analipa ushuru kwa serikali. Sasa isije lipo ushuru ambayo inaleta madhara kwa wananchi na wanalipa serikali ushuru. Hawa wako ingia hapa kwa nguvu yao, serikali ndio wamekubalia hawa wakae hapa. Sasa tunaomba ya kwamba serikali ambayo ilikubalia hawa wakae hapa wafuatilie hii mambo ili wananchi wa area hii wawe na usalama.